الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tulisoma jana sehemu mbili ambapo sujudu sahwi inakuwa ni kabla salam, kabla ya kutoa salamu. Sehemu ya kwanza, idha kana an naqsin, ikiwa sujudu hiyo ni kutokana na upungufu. Kama mtu amepunguza kitu katika sala, anatakiwa asujudu sujudu sahwi kabla salam, yani anasoma tashahud mwanzo mpaka mwisho na salatu ala nabii na dua. Kabla hajatoa salamu anasujudu sijda mbili za kusahau, kisha anatoa salamu kwa ushahidi wa hadithi zilizopita kama hadithi ya Abdullah ibn Buhaina. Mahali pa pili ambapo sujudu sahwi inakuwa ni kabla salam, idha kana an shakkin lam yatarajjah fihi ahadul amrayni, ikiwa sujudu sahwi ni kutokana na shaka ambapo hakuna moja lao lenye nguvu katika shaka hiyo ya mambo mawili aliotia shaka mtu, hakuna moja lina nguvu, hapo pia ni kwamba atasujudu sujudu sahwi kabla ya kutoa salamu. Akafanisha ashekhe mfano wake, mtu akitia shaka rakaa alizosali ni ngapi, ni tatu au ni nne? Ni moja katika mfano ya jambo hilo. Ametia shaka yuko katika rakaa ya tatu au ya nne, na hakuna moja lao lenye nguvu. Kwa Mtume sallam anasema hapo asujudu sijda mbili kabla ya kutoa salamu. Vile vile asome tashahud na salatu ala nabii na dua, kabla hajatoa salamu asujudu sijda mbili za kusahau kutokana na shaka hiyo. Qala Sheikh rahimahullah, wa yakunu sujudu sahwi ba'da salam fi mawdhi'aini, inakuwa kusujudu kwa kusahau ni baada ya kutoa salamu pia katika sehemu mbili. Al-awwal idha kana an ziyada, ikiwa ni kutokana na kuzidisha kitu. Mtu alizidisha kitu katika sala, huyo atasujudu sijda mbili za kusahau baada salam, baada ya kutoa salamu. Qala idha kana an ziyada lihadithi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu hina salla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam adh-dhuhra khamsa, wakati Mtume sallam aliposali salatu dhuhr rakaa tano, fadhakaruhu ba'da salam, wakamkumbusha baada ya kutoa salamu, wakamkumbusha kwamba umesali rakaa tano za dhuhuri badala ya nne.
Idhan fadhakkaruhu ba'da salam, masahaba wakamkumbusha Mtume baada ya kutoa salamu na kumwambia kwamba umesali rakaa tano badala ya nne za dhuhur. Fasajada sajdataini, Mtume akasujudu sijda mbili. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Walam yubayyin anna sujudahu ba'da salam min ajli annahu lam ya'lam biziyada illa ba'dahu, hakubainisha kwamba sujudi yake ni baada ya kutoa salamu kwa ajili ya kwamba yeye hakujua ziada hiyo isipokuwa baada yake, baada ya kutoa salamu. Fadalla ala umumi alhukmi, ikafahamisha juu ya kuenea kwa hukumu hiyo. Wa anna sujuda ani ziyada yakunu ba'da salam sawaun alima biziyadati qabla salam am ba'dahu, na kwamba kusujudu kutokana na ziada, kuzidisha, inakuwa ni baada ya kutoa salamu, sawa alijua ziada hiyo kabla ya kutoa salamu au alijua baada ya kutoa salamu. Kwa hiyo ukizidisha, mtu akizidisha kitu katika sala anasujudu sujudu sahwi baada salam, yani anasoma tashahud na salatu ala nabii na dua halafu anatoa salamu, halafu ndiyo anasujudu sijda mbili za kusahau, kisha anatoa salamu tena. Ndiyo maana yake, inakuwa salamu ni mara mbili. Qala wa min dhalik idha sallama qabla itmami salatihi nasiyan thumma dhakara fa atammaha. Ni katika hivyo pia akitoa salamu kabla ya kukamilisha sala yake, nasiyan, kwa kusahau. Mtu alitoa salamu kabla sala yake haijakamilika, akatoa salamu kwa kusahau. Thumma dhakara, kisha akakumbuka kumbe kumbe sala bado haijamalizika. Fa atammaha, akakamilisha hiyo sala yake. Fa innahu zada salaman, huyu amezidisha salamu. Fi athnai salatihi, katikati ya sala yake amezidisha salamu. Fayasjudu ba'da salam, huyu pia atasujudu sujudu sahwi baada ya kutoa salamu. Wa hadha lihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu hina sallama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi salati adh-dhuhri au al-'asri min rak'atayn. Dalili yake ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu wakati Mtume sallam alipotoa salamu katika salati dhuhuri au asri kwa rakaa mbili. Baada ya rakaa mbili, Mtume baada ya kusoma tashahud ya kwanza, baada ya tashahudi hiyo akatoa salamu. Fadhakkaruhu, masahaba wakamkumbusha kwamba umetoa salamu baada ya rakaa mbili. Faatamma salatahu, Mtume akakamilisha sala yake rakaa mbili zilizobakia. Wasallama, na akatoa salamu. Thumma sajada lisahwi wasallama, kisha akasujudu sijda mbili za kusahau na akatoa salamu tena. Kwa sababu gani? Alizidisha salamu pale baada ya rakaa mbili, alizidisha salamu. Kwa hiyo hiyo ndio ziada iliyomfanya asujudu sujudu sahwi baada salam. Tuelewa? Sinaeleweka? Wasabaqa dhikru lhadithi bilafdhihi, imetangulia kutajwa hadithi hiyo kwa matamshi yake. Idhan, hapo ni mahali pa kwanza ambapo mtu atasujudu sujudu sahwi baada salam ikiwa amezidisha kitu chochote katika swala. Athani, mahali pa pili, idha kana an shakkin tarajjaha fihi ahadu lamraini, ikiwa sujudu sahwi ni kutokana na shaka ambapo moja katika mambo mawili lina nguvu. Katika mambo mawili yanayotilia shaka, moja lao lina nguvu, hapo pia atasujudu sujudu sahwi baada salam. Lihadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara man shakka fi salatihi an yataharra as-sawaba falyutimma alayhi. Mtume sallam alimwamrisha mwenye kutia shaka katika sala yake akusudie thawab ile ilivyo sawa na akamilishe sala yake. Thumma yusallimu wa yasjudu, kisha atoe salamu na asujudu sujudu sahwi. Baada ya kutoa salamu asujudu sujudu sahwi, kisha atoe salamu tena. Wasabaqa dhikru lhadithi bilafdhihi, imetangulia kutajwa hadithi hiyo kwa matamshi yake. Idhan, hii ni sehemu ya pili ambapo moja katika mambo mawili yanayoachilia shaka, moja lina nguvu, huyu pia atasujudu sujudu sahwi baada salam, si qabla salam. Thumma qala Sheikh rahimahullah, wa idha ijtamaa alayhi sahwani mawdhi'u ahadihima qabla salam wa mawdhi'u thani ba'dahu, zikikusanyika kwa mtu sahau mbili, alisahau mara mbili katika sala moja, mahali pa moja lao ni kabla salam, ilikuwa sujudu kabla salam, na mahali pa lile la pili ni baada salam. Sasa huyu atasujudu kabla salam au baada salam. Imekusanyika sahawani katika sala mbili, katika sala moja. Sala moja alisahau mara mbili. Sahau ya mwanzo inatakiwa asujudu kabla salam. Kwa mfano alisahau tashahudi ya mwanzo, swala yenye rakaa nne, akasahau ile tashahudi ya kwanza, Tashahudi ya kwanza ukisahau ni kwamba usujudu kabla salam, si ndio? Wal mawdhi'u thani, mahali pa pili ni kwamba alisahau mahali ambapo ni baada salam, alizidisha kitu, pengine alizidisha sijda mbili au rukuu akazidisha rukuu ya tatu. Hii mahali pake kwa sujudu sawa ni baada salam, si ndio? Sasa huyu asujudu wapi? Asujudu qabla salam au baada salam? Qala faqad qala alulamau yughallibu ma qabla salam fayasjudu qablahu, itashinda ile iliyo kabla salamu, atasujudu huyu sijda mbili za kusahau kabla salam. Lile ambalo ameliwacha amelisahau ambalo linatakiwa asujudu kabla salam, lile litashinda hili la kusujudu baada salam, itabidi huyu asujudu qablahu qabla salam. Mithalu dhalik, shakhsun yusalli dhuhra faqama ila thalitha wa lam yajlis litashahudi alawwal, mtu alisali salatu dhuhur akasimama kwenda katika rakaa ya tatu na hajakaa kwa ajili ya tashahudi ya mwanzo. Alisahau tashahudi ya mwanzo akasimama. Wajalasa fi thalitha, akakaa tashahudi hiyo ya mwanzo katika rakaa ya tatu. Yadhunnu athania, anaidhania ndio rakaa ya pili. Sahawani hizi, si ndio? Huyu amesahau mara mbili. Sahau ya mwanzo ameacha tashahudi ya kwanza, sahau ya pili alikaa tashahudi hiyo katika rakaa ya tatu badala ya pili. Thumma dhakara annaha thalitha, kisha akakumbuka kwamba hii ni rakaa ya tatu. Fa innahu yaqumu wa yati biraka, huyu atasimama alete rakaa moja iliyobakia. Wa yasjudu lisahwi, atasujudu kwa kusahau baada tashahudi wa salati ala nabii, thumma yusallim. Ina maana atasujud sijda mbili kabla salamu huyu. Tumeelewa eh? Anasujudu huyu kabla salam. Fahadha ash-shakhsu taraka at-tashahhud al-awwal, mtu huyu amewacha tashahudi ya mwanzo. Wa sujuduhu qabla salam, na kuacha tashahudi hiyo sujudi yake ni qabla salam. Wazada julusan fi rak'ati thalitha wa sujuduhu ba'da salam, huyu alizidisha kukaa katika rakaa ya tatu na hii sujudi yake ni ba'da salam. Faghallaba ma qabla salami, hiyo ambayo ni qabla salam ndiyo iliyoshinda hapo. Kwa hiyo huyu ni kwamba atasujudu sujudu sahwi qabla salam, hata sujudu ba'da salam. Imeeleweka eh? Si ndio? Katika fatawa za Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah kwa masala haya haya ya sujudu sahwi, mengine tumeyasoma, lakini mengine hatujayasoma katika fatawa hizi. Anasema Sheikh rahimahullah, ahwalu alma'mum ma'a sujudi sahwi. Hali ya kwanza, idha adraka alma'mumu jamia salati ma imamihi, maamuma akidiriki sala yote pamoja na imamu wake. Fasaha alimamu, imamu akasahau. Wasajada lisahwi, na akasujudu sijda mbili kwa ajili ya kusahau. Fa innahu yalzamuhu mutaba'atuhu, hapo inamlazim maamuma huyu kumfuata imamu huyo, sawaun kana sujudu qabla salam au ba'dahu, sawa ilikuwa kusujudu kwa imamu sujudu sahwi ni qabla salam au ba'dahu. Maamuma huyu ni lazima amfuate imamu wake akisujudu sujudu sahwi. Kwa nini? Kwa sababu sala yote ameidiriki na imamu wake. Sawa sawa. Hali ya kwanza. Hali ya pili, idha kana almamumu masbuqan, akiwa maamuma ni mwenye kutanguliwa, yani amekosa rakaa moja au mbili. Wasaha alimamu fil juz'i alladhi adrakahu almamumu, na imamu akasahau katika ile sehemu ambayo yule maamuma amemdiriki imamu. Kwa mfano, maamuma ameingia katika rakaa ya pili, kwa imamu ni rakaa ya pili, kwa maamuma ni rakaa ya kwanza. Imamu akasahau katika rakaa hiyo ya pili, sawa, si ndio?
Fafihi tafsil. Sheikh sema hapa pana upambanuzi. Ikiwa imamu alisahau katika sehemu ile ambayo maamuma yule alimdiriki imamu, hapa pana tafsil. Fa in sajada al-imamu qabla salam sajada ma'ahu al-ma'mum, imamu akisujudu sujudu sahwi kabla ya kutoa salamu, maamuma yule atasujudu pamoja na imamu. Thumma atamma salatahu, kisha atakamilisha sala yake hiyo iliyobakia, hiyo rakaa iliyobakia ataikamilisha. Maadam imamu alisujudu kabla salam, maamuma huyu anawajibika kumfuata imamu na kusujudu naye. Thumma sajada lisahwi marratan ukhra, kisha maamuma huyu atasujudu kwa kusahau mara nyingine. Umefahamu? Thumma sajada lisahwi marratan ukhra, kisha maamuma huyu atasujudu kwa kusahau mara nyingine. Kwa nini? Lianna sujudahu alawwala ma imamihi kana fi ghairi mawdhi'ihi, sababu kusujudi kwake sujudi ile ya mwanzo pamoja na imamu wake ilikuwa sio mahali pake. Yule maamuma alimfuata imamu kwa mutabaa tu, lakini ilikuwa sio mahali pake kwa yule maamuma kusujudu sujudu sawi. Ilikuwa bado hajakamilisha sala yake yule maamuma, yuko katika rakaa ya tatu, bado kuna rakaa moja na hakuna sujudu sawi katika rakaa ya tatu. Kwa nini alisujudu maamuma? Kwa sababu ya kumfuata imamu, alisujudu kabla salam, hawezi kumkhalifu imamu wake. Maamuma huyu akija akiilipiza ile rakaa moja iliyobakia, atasujudu naye sujudu sawi kabla salam, atasoma tashahud na salatu ala nabii na dua kabla ya kutoa salamu, asujudu tena. Tumeelewa? Kwa nini asujudu tena sujudu sawi? Kwa sababu ile sujudu sawi aliyosujudu na imamu sio mahali pake pale, ilikuwa katika rakaa ya tatu maamuma huyu, na hakuna sujudu sawi katika rakaa ya tatu. Tumeelewa? Mafhumu hadha? Qala lianna sujudahu alawwala ma'a imamihi kana fi ghairi mawdhihi, ilikuwa katika isiyokuwa mahali pake. Fa inna sujuda sahwi la yakunu fi athnai sala, kwani sujudu sahwi haiwi katikati ya sala, na pale ni rakaa ya tatu yake huyu maamuma. Sawa sawa, eh? Bali yakunu fi akhiri sala, bali sujudu sahwi inakuwa mwisho wa sala. Wa innama kana sujuduhu ma imamihi tabaan liimamihi faqat, ile sujudi yake maamuma pamoja na imamu wake ilikuwa ni kwa ajili ya kumfuata imamu tu. Innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, alimfuata imamu lakini sio mahali pake pale sujudu sahwi. Kwa hiyo huyu maamuma atasujudu mara mbili sujudu sahwi. Hadha wadhih, eh? Wa in sajada al-imamu ba'da salam, imamu huyu huyu ikiwa atasujudu baada ya kutoa salamu, lam yasjudi almasbuqu maahu, huyu maamuma aliyetanguliwa kwa rakaa moja hata sujudu pamoja na imamu wake, bali yaqumu wa yutimmu salatahu wa yusallimu thumma yasjudu lisahwi wa yusallimu. Maamuma huyu ikiwa imamu atasujudu baada salam, maamuma huyu hata sujudu baada salam isipokuwa atainuka. Imamu akisujudu baada salam, yeye tayari ameinuka, atakamilisha sala yake na atatoa salamu. Thumma yasjudu lisahwi, kisha maamuma huyu atasujudu sijda mbili za kusahau, wa yusallimu, na atatoa salamu. Sawa sawa, mafhumu hadha? Hali ya tatu, idha kana almamumu masbuqan, akiwa maamuma ni mwenye kutanguliwa kwa rakaa moja au mbili, alafu wasaha alimamu fil juz'i alladhi lam yudrikuhu almamumu, imamu akasahau katika sehemu ambayo maamuma yule hajamdiriki imamu, ilikuwa bado hajaja maamuma yule. Imamu alisahau rakaa ya kwanza, alisahau kitu, maamuma yule ilikuwa bado hajampata imamu, alikuja rakaa ya pili ya imamu, maamuma alisahau rakaa ya kwanza. Qala kama law saha fi rak'ati al-ula wal ma'mumu dakhala fi rak'ati athaniya, kama Imamu alisahau katika rakaa ya kwanza na maamuma aliingia katika rakaa ya pili. Fa idha sajada al-imamu qabla salam tabaahu al-ma'mum, imamu akisujudu kabla ya kutoa salamu, maamuma yule atamfuata imamu. Thumma atamma salatahu, kisha maamuma yule atakamilisha sala yake ile rakaa ambayo iliyobakia. Wala yalzamuhu sujudu marratan ukhra, maamuma huyu haimlazimu kusujudu sujudu sawi mara nyingine. Kwa nini? Liannahu lam yalhaquhu hukmu sahwi imamihi, sababu haijamdiriki hukumu ya kusahau kwa imamu wake, ilikuwa bado hajaingia katika sala. Sawa sawa, maamuma huyu hata sujudu tena mara nyingine. Sawa sawa, eh? Tumefahamu? Haya, wa in sajada al-imamu ba'da salam, imamu akisujudu baada ya kutoa salamu, lam yutabi'hu al-ma'mumu, maamuma huyu hatamfuata imamu. Wa lam yalzamuhu sujudu fi nihayati salati aidan, pia haimlazimu kusujudu mwisho wa sala pia huyu maamuma huyu. Limadha? Liannahu lam yalhaqhu hukmu sahwi imamihi, haijampata yeye hukumu ya kusahau kwa imamu wake. Lianna sahwa waqa'a qabla an yaltahiqa biimamihi fi salah, kusahau kwa imamu kulitokea kabla ya huyu maamuma hajajiunga na imamu wake. Kwa hiyo huyu maamuma huyu haimlazimu sujudu sahwi kabisa. Tumeelewa mafumo eh? Haya, Arabia, hali ya nne. Amma sahwu al-ma'mum, ama kusahau kwa maamuma. Idha saha al-ma'mumu fi salatihi wa lam yakun masbuqan, maamuma kisahau katika sala yake na hajatanguliwa maamuma huyu, ay adraka jamia rakaati ma imamihi, alidiriki rakaa zote na imamu wake maamuma huyu. Kama lau nasiya an yaqula subhana rabbiyal azim fi ruku, maamuma huyu alisahau kusema tasbihi ya rukuu subhana rabbiyal azim, alisahau. Fa innahu la sujuda alayhi, maamuma huyu hana sujudu sahwi, lianna limama yatahammaluhu anhu, imamu atambebea hiyo dhikri yake aliyoisahau maamuma huyu. Wazi? Lakin law furida anna almaamuma saha sahwan tabtulu maahu ihda rakaat, lakini ikikadiriwa kwamba maamuma huyu alisahau sahau ambayo inabatilika moja ya rakaa zake. Vipi? Kama lau taraka qira'ata al-Fatiha nisyanan, kama maamuma lau aliwacha kusoma Fatiha kwa kusahau. Maamuma alisahau kusoma Fatiha, alisimama tu mpaka rukuu ikafika ya imamu na yeye akarukuu, kisha akakumbuka kwamba do, sijasoma suratul Fatiha. Fahuna la budda an yaquma, huyu lazima asimame. Idha sallama alimamu, imamu akitoa salamu, wayati birrak'ati allati batalat min ajli sahwi, lazima alete rakaa ile iliyobatilika kwa ajili ya kusahau. Thumma yatashahadu, kisha atasoma tashahud, wa yusallimu, na atatoa salamu, wa yasjudu ba'da salam, na atasujudu kwa kusahau baada ya kutoa salamu huyu. Tumeelewa? Maamuma alisahau kusoma suratul Fatiha na kuacha suratul Fatiha sala inabatilika. La salata liman lam yaqra bifatihatil kitab. Huyu lazima akitoa salamu imamu, maamuma huyu asimame alete rakaa nzima, sawa. Kisha huyu atasujudu kwa kusahau baada salam, baada ya kutoa salamu maamuma huyu atasujudu sujudu sawi baada salam. Imeeleweka? Hali ya tano, idha saha almamumu fi salatihi Maamuma akisahau katika sala yake, wa kana masbuqan, na akawa ni masbuq mwenye kutanguliwa, fa innahu yasjudu lisahwi, maamuma huyo atasujudu kwa kusahau, sawaun kana sahuhu fi hali kaunihi ma'a al-imami au ba'da al-qiyami liqada'i ma fatahu, sawa kusahau kwake maamuma huyu katika hali ya kuwa pamoja na imamu au baada ya kusimama kwa ajili ya kulipiza ile rakaa aliyoikosa. Idha saha almamumu fi salatihi, maamuma akisahau katika sala yake, wa kana masbuqan, akawa ni masbuq mwenye kutanguliwa, fa innahu yasjudu lisahwi, maamuma huyo atasujudu kwa kusahau, sawaun kana sahwuhu fi hali kaunihi ma'a al-imam au ba'da alqiyami liqada'i ma fatahu, sawa kusahau kwake ni katika hali ya kuwa pamoja na imamu, bado imamu hajamaliza sala yake, au baada ya kusimama kwa ajili ya kulipiza ile rakaa aliyoikosa. Liannahu idha sajada lam yahsul minhu mukhalafatun liimamihi, sababu maamuma huyu akisujudu sujudu sahwi haitapatikana kumkhalifu imamu wake, haithu inna al-imama qad intaha min salatihi, wakati imamu ashamaliza sala yake. Huyu maamuma huyu lazima asujudu sujudu sahwi yake yeye peke yake, kwa sababu imamu itakuwa ashamaliza sala yake na huu ni masbuk, anaswali peke yake kukamilisha ile rakaa aliyoikosa. Tumeelewa? Hizi ni katika fatawa za Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah kumalizia risala hii ya sujudu as-sahwi. Hali hizi tano amezielezea Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah kukamilisha risala hii mufida ya sujudu sahwi. Kwa ni hali muhimu kila mmoja azielewe hali hizi. Tumefahamu eh? Haya, wallahu alam. Sheikh rahimahullah amekamilisha risala yake kwa dua na kusema wallaha as'alu an yuwaffiqana wa ikhwanana almuslimina lifahmi kitabi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam wal amali bihima dhahiran wa batinan fil aqida wal ibada wal muamala wa an yuhsina al aqibata lana jami'an innahu jawadun karimun walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.